Mkutano yenye Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wamekutana pale Mombasa Kilifi, lakini tuna hiyo mkutano tutajajua ni mkutano ya iko na kiini gani ama ina maana gani. Lakini kwangu mimi wa Kenya, kama mnanitazama, kuna kitu nitaka kuwaambia, kuna kitu nataka kusema yenye mtakuja kujua. Sisi wa Kenya tunajaribu kujifanya sisi tunapenda wa viongozi na viongozi wenyewe hawatupendi. Nitawarudisha pale nyuma, nitawarudisha hata hizo miaka kama sikukua. Niwaulize, kulikuwa na mtu alikuwa anaitwa Lwanda Magere. Alikuwa shupavu kama huyu Raila Amolo Odinga. Alitumiwa mwanamke kutoka kule Ukalenjin. Huyo mwanamke ndiye alikuja kuua huyo Lwanda Magere. Tumekuja na uongozi ya Raila Amolo Odinga na Wakikuyu na Wakale. 2007 Kibaki akakuwa amelazimishwa na bibi yake, wakanyang'anya Raila Amolo Odinga, wakachukua kiti kilazima. Ruto akaamua kaungana na Uhuru Kenyatta. Kuungana na Uhuru Kenyatta ilikuwa ni deal 10-10. Na Uhuru, tukumbuke 2017 Uhuru Kenyatta akakuja akadanganya Raila Amolo Odinga ati wanafanya handshake. Kumbe ilikuwa ni game Ruto ametumia Uhuru Kenyatta juu akili yenye Ruto ako nayo si yenye Uhuru anamfikia. Akaamua akadanganya Ruto, ambia huyu mzee mfanye handshake, sisi tujifanye sisi na wewe tumekosana. Then mkishafanya handshake, ila tumia matusi yote, tumia kitu yoyote, mkinitusi, lakini ukae ukijua mimi ndio naenda kukaa kwa ile kiti. Lwanda Magere aliuliwa na Mkale. 2022 mwenye amemalizwa ni nani? Ni Mkikuyu. Na Mkikuyu ni nani? Ni Uhuru Kenyatta. Na Uhuru Kenyatta alitumiwa na nani? Na Mkale kumdanganya. Sasa hii ndio huyu Ruto ameshaambia Uhuru Kenyatta, ita huyu mzee, mwende mkae mahali mfanye meeting. Mkishafanya meeting 2027 ikifika, nijue mimi ndio nijue tena hii kitu nachukua tumalize miaka zangu 10 zenye tulielewana na wewe. Na juzi juzi last year hapa ndio tumeona Uhuru Kenyatta Ruto akimpelekea kondoo huko. Kidogo kidogo tukaona yeye ana support Gen Z. Akisema Gen Z watetea haki yao. Kidogo kidogo ndio huyu tunasikia ndio huyu ameenda tena amekutana na Raila Amolo Odinga. Ati wako mahali wamejificha wanaongea. Alafu nakuja unapata Mkenya mwenye ako na akili timamu, yeye anakuja anasema ati Uhuru ni mzuri, Raila ni mzuri, Ruto ni mzuri. Wewe akili yako, hao watu ni wazuri, wanakusaidia na nini? Ndio kwa sababu mimi nasema nataka kuambia Wakenya hivi. Mimi sina kiongozi. Mimi najua vizuri sinanga kiongozi. Kiongozi ule mwenye atafanya mazuri ndio nitasema ni kiongozi. Lakini kiongozi mwenye afanye kitu, huyo si kiongozi. Huyo ni kiongozi wa familia yake. Sasa unakuja unatuambia sisi wa Kenya ati ikifika time president hafanyi kazi. Kazi yake sasa anafanya campaign. Ukikuja Raila Amolo Odinga, tumeona Kilipa anasema pale, anajua Ruto vizuri. Hatu wamefanya na yeye kazi. Ruto anamjua in and out. Yeye pia anajua Ruto in and out. Kumaanisha ile kura 2022 Wakenya wanaumia na wanakufa, na kumbe huyu mzee alikuwa anajua kitu yeye anafanya. Alafu mnakuja kutupima hapa Wakenya. Na familia za watu huko familia za watu hapa wanalia. Watoto wao walikufa kwa maandamano. Alafu tena mzee anakuja kutuambia mwenyewe mbele ya watu ati yeye anajua siri ya Raila, ya Ruto. Ruto anajua siri yake. Mbona asijue hii siri ya damu kumwagika? Mimi nataka kuambia hivi Raila Amolo Odinga, mahali mumeenda mkakutana na Uhuru Kenyatta, mmekaa chini. Hiyo ndio ile wakati mlikaa chini mkafanya handshake usiku. Mchana tukaambiwa mmefanya handshake. Tena saa hii mmeenda huko kwa Mama Ngina pale Mombasa, mnaenda kufanya meeting ya kudanganya sisi wa Kenya ati mko outside na Ruto. Kumbe mnapanga mipango ya Ruto anaingia kwa uongozi tena. Walafu mnapiga hapo wa Kenya. Hamtaki wa Kenya wajue ukweli. Ndio juzi nilisema hapa, hii taifa letu la Kenya hii tuko na kabila mbili. Kabila ya kwanza ni tajiri, kabila ya pili ni maskini.
Masikini ndio watatumika kumwaga damu. Tajiri wataenda kukaa pale Kileleshwa, Karen, Runda na Parkland. Lakini wewe maskini utakaa hapa Soweto, utakaa Kibera, utakaa Mathare, then mwishowe mwanasiasa anakuja na kutumia twende maandamano. Tuesday ni maandamano, Thursday ni maandamano, Monday ni maandamano. Damu inamwagika. Yeye anatoka anaenda anashikana na watu wengine. Alafu tena mnakuja kutuambia ati sasa Raila ni mzuri. Raila ni mzuri wapi? Ruto ni mzuri wapi? Kwa Kenya nyinyi ndio mnafaa mfunguke macho. Mjiulize, mbona mwanasiasa anakutumia? Sasa hii ndio hii, wameenda wako pale Kilifi. Wako na mkutano pale. Na hiyo mkutano si Ruto ajui. Ruto anajua vizuri. Uliona huyu mzee, ukitaka kujua huyu mzee ni mtu mwenye anatakanga, anafanyaga vitu kutumia yeye, anaona kila mtu anampenda. Naambia wale wajinga wanaitanga Raila Amolo Odinga baba. Nyinyi wajinga mjui. Ita babako baba. Ni kama na wewe mtu unaita Ruto hustler. Jiite wewe mwenyewe hustler, usijiite Ruto hustler. Kitu kingine ya pili, wewe ukijua unateseka hii Kenya, jua unateseka ukiwa peke yako. Hiyo ndio kitu nataka kuambia. Lakini msikuja mjukue time ati mtu akuja aseme anajua Ruto vizuri, anajua Uhuru vizuri, alafu nyinyi mnasema nyinyi ati nyinyi ndio, ati nyinyi wa Kenya mko sawa. Mko sawa kivipi? Hii Kenya yetu tukisema vizuri, ile secret. Ndio mimi nasemanga ukweli, waje niwaambie. Nataka kuambia Wakenya, mimi sirudiangi mtu, sirudii kiongozi yoyote. But heri nirudie Mkenya mwenye anateseka kuliko nirudie mtu mwenye anakula pesa usiku na mchana. Mtu anaenda anakaa Serena Hotel, analipwa pesa, anakuja anadanganya Wakenya ati twende maandamano, na yeye anakuja anatajirika, wewe unaendelea kunaumia. Alafu na nyinyi Wakenya msimujiulize, mbona huyu mzee akaamua kutoa Fidel ndiye aingie kwa uongozi? Hiyo ndio kitu mnafaa mjiulize. So ni ile kitu nyinyi damu itamwagika, nyinyi mtaendelea nyinyi ndio mtakuwa mnaomboleza, lakini atakuwa anakaa akiwa sawa. Tumeona 2022 Ruto anaenda anatangaza na Chebukati, Raila Amolo Odinga yeye ako na carpet pale nini? Pale State House. Then hajalalamika mahali popote, mwaka inaisha ndio yeye anaambia watoto wa wenyewe twende kwa barabara. Wewe mtoto kijana unatoka unaenda kwa barabara ya maandamano ya mtu, then wewe mtu anaenda anakaa Karen, wewe unakufia kwenye unakufia, yeye anarudi Karen hakujui. Unajua uzuri, hao viongozi wanajua vizuri. Wakenya ndio wanawajua, lakini wao wajui Wakenya. Wakenya wanawajua, lakini wao hawajui, yani tuseme hawajui. Hawajui Wakenya wanapitia nini. Alafu mnatuambia mtu ati yeye ndiye ameleta democracy, sijui revolution, sijui ameleta nini na nini. Na mjiulize, hii meeting zote zenye Raila amefanya na Ruto, tena toka aende afanye na Uhuru, mbona hizi meeting zikifanywa Raila alisema anataka kuchukua data kwa nini? Kwa Wakenya. Mbona Raila anaenda kuchukua data kwa Uhuru? Mbona hakuchukua Mkenya mwenye anaumia chini aende naye pale kwa ile meeting aseme sasa huyu ndio nilikuwa nimetangazia 6000 amekuja hapa sikia yenye tunaongea. Wanaenda wanakaa mataikuni peke yao, wanaongea, wakimaliza wanarudi wanatupumbaza. Alafu unapata wajinga wanasifu ati Raila Amolo Odinga ati ndio kiongozi, ati my friend, tutaumia na bado tutaendelea kuumia. Mkae mkijua tutaumia. Hizi nyumba mbili ama nyumba tatu ama nyumba nne, tuseme ya Moi, ya Kenyatta, ya Oginga, bado mtaendelea, Wakenya mtaendelea kuumia. Wanajiitanga wao ndio mataikuni, lakini ndio jina uitwe tycoon. Ujiulize pale chini kuna watu wenye wanakusifu ndio wakulete ukuwe tycoon, ama ujulikane wewe ni mwanasiasa fulani. Juzi nimeona Martha Koome akiongea, si kupenda kwake atangaze Ruto. Miaka ya Raila ndiyo hii kumkubalia asimame akuwe president. Then sasa hii wanaenda wanakaa meeting na Uhuru sasa hii Mombasa, wanatengeneza meeting zao, then warudi wakuja waambie Wakenya ati sasa tumeamua ati si Ruto. Kumbe ni game wanatucheza sisi. Sasa tuanze kufuata nani? Tuonee Ruto huruma.
Hiyo ndio kitu ilikuwa 2020, 2022. Ruto akafanyiwa maneno, akafanyiwa maneno, kumbe ilikuwa ni game. Ruto ameamua hii game ichezwe hivyo, na tena ndio hii imerudi tena, ndio hii imeletwa ipelekwe Mombasa, watengeneze maneno zao zenye ziko secret, sisi wa Kenya hatujui. Then tukuje tuambiwe tuko kando na nini na Ruto, waanze kurusha matusi, kumbe wanajua chenye wanafanya. Kwani hani wa Kenya, kama nyinyi mnajua nyinyi ni ndio binadamu, si mtafute wale matajiri wenye wamekaa Karen, Runda, mwende mpige nini, mwende mtafute kura huko, mwachane na maskini wenye wanakaa kwa nini, kwa ma street. Mbona mnasumbua watoto wa wenyewe? Wanaenda kwa wana nini, wanakuja wanang'ang'ana, wanapiga nini, wanapiga kura. Mwisho wa siku ikifika, wao ndio wanaenda wanakufa kwa barabara, nyinyi mnarudi Karen, wengine wanaenda sijui Sugoi, wengine sijui wanaenda Runda, wanakula na familia yao. Na ile maandamano wakianzisha, watoto wao wako wapi? Maandamano ikianzishwa, Raila familia yake ameipeleka wapi? Ameipeleka England. Ruto amepeleka familia yake England. Hawa viongozi, nyinyi mnabaki hapo mkikimbia, mkipigwa matia gas. Mimi naambia Wakenya hivi, bwana, fungukeni macho, mjue hii Kenya saa hii si Kenya ya kwanza. Mjue hii Kenya saa hii tuko kabila mbili, tuko kabila ya tajiri na kabila ya maskini. Mimi namalizia hapo nikisema hivi, Raila, wacha nikuambie this round, utafika mahali utakuja kuongea hata mawe utapigwa, na wenye watakupiga tu ni jamii yako. Asanteni.
Ongea hiyo ya Malava.
Malala.
Eh, Malava.
Malava,
Yenye watu waliacha Ruto na hao watu wake kwa ile matanga ya MP. Alafu hiyo ukimalizia utaongea ya Natembeya kwa the same same Malava.
Kwa hiyo tu ndani niongezea hapa ama nikaongea kani.
Hapana. Ongea hata kando.
Haya,